Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo, mtazamaji wangu mpendwa, nataka kuzungumzia jambo ambalo linafanyika katika ulimwenguni kote. Linafanyika dunia nzima, sio taifa la Kenya tu. Na ni kwamba kuna utafiti ambao umeweza kufanywa, na utafiti huu umehusishwa wanawake na wanaume. Takriban watu 2,000, wanawake kwa wanaume, wakijumuishwa basi wanafika watu 2,000, ambapo imebainika ya kwamba wanaume wengi wanapenda kurudia vazi la ndani. Wanaume wengi wanapenda kurudia vazi la ndani, yani net boxers. Nilikuwa nataka kusema panty. Anyway, hizi boxers. Kwa hivyo kulingana na utafiti uliofanywa na watafiti kutoka chuo kikuu cha New York, walibaini ya kwamba mwanaume mmoja kati ya wanaume watano basi wanarudia boxer zao ama vazi lao la ndani. Na hiyo ni kawaida. Nafikiri wanaume watathibitisha hili hata kama hamkuhusishwa katika utafiti huu, lakini mtatuambia hivi huu utafiti ni wa kweli ama ni wa uongo? Manake kulingana na watafiti wale wa chuo kikuu cha New York wamesema ya kwamba hii ni tabia ambayo iko kwa wanaume, wamezoea. Yani mwanamume atavaa boxer leo, hiyo boxer aliyovaa leo, kesho atairudia. Hiyo hiyo boxer atairudia tena siku nyingine, labda ataiweka chini, lakini baada ya siku mbili atairudia. Atasahau ya kwamba alivaa juzi, atairudia hiyo hiyo boxer. Nafikiri sawa na socks. Sasa hii ya socks naiongezea. Nafikiri wanaume wengi si rahisi sana kufua socks. Kwa hivyo pia wanarudia, mbali na boxer pia socks nafikiri wanarudia. Maanake kwao wanaona it's not a big deal. Kwa hivyo hupenda sana kurudia vazi hili la ndani. Lakini katika utafiti uliofanywa huo ni kwamba kuna athari kubwa sana kwa wanaume ambao wanapenda kurudia vazi lao la ndani, kwa sababu pale unaporudia vazi lako la ndani basi unajiweka katika maradhi kama vile ugonjwa wa ngozi, kwa sababu unaporudia ile vazi lako la ndani huwa kuna bakteria ambaye anasalia pale, ule uchafu ambao unatokwa shaku msima tusi, ya kwamba kuna ule uchafu ambao mwanamume huwa anatoa manii yale, kwa mfano kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, yale manii yakitoka basi yanasalia katika lile vazi kwa mchana ama kwa usiku, alafu arudie lile vazi kwa mara ya pili, mara ya tatu na kadhalika. Basi katika ule uchafu unatengeza bakteria, na bakteria yule basi anaweza kufanya wewe mwanamume uweze kupatwa na infections, magonjwa ya ngozi na hata kunuka vibaya, harufu mbaya pia jamani, ambayo inaleta kichefuchefu. Harufu mbaya ambayo inaleta kichefuchefu inasababishwa na vazi la ndani kurudiwa. Kwa hivyo tu mnashauriwa wanaume kote ulimwenguni ya kwamba muweze kujiepusha na kurudia vazi la ndani. Huu ni uvivu wa wanaume wengi kwa kufua, na vile vile pia wengine utapata amenunua ana boxers tatu tu peke yake. Jinsi ana 20 lakini boxers ni tatu. Kwa hivyo kila siku anarudia ile ile boxer. Na hiyo si sawa. Kihali yako ya afya, kiafya sio sawa. Kwa hivyo mnashauriwa wanaume, we kama ni bibi, kama ni mke umeolewa, basi uhakikishe ya kwamba mume wako harudii vazi la ndani. Na pia nimesikia wanawake wapo ambao wanarudia vazi la ndani. Kuna wale ambao hawavai kabisa. Anyways, it is not allowed kwa mwanamume kuweza kurudia boxer ama vazi la ndani. Kwa hivyo tuweze kujikaza na kujitahidi, ndugu zangu wa kiume, baba zangu, wajomba zangu, katika mashemegi zangu, katika kutunza afya zetu za mwili, hasa sehemu zetu nyeti, ambapo unafaa kusafisha ama kuosha ama kufua boxer yako kila unapovaa mara moja moja tu, sio kurudia kama vile ambavyo unarudia jeans. Maoni yako, je, wewe unarudia boxer ama unafua?
Huyo unayemjua, jirani yako, mpenzi wako, anarudia boxers, awe rafiki yako ama anafua? Maoni yako chini ya hiyo video, mtazamaji. Asante sana kwa kutazama, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.